Nawe wĩ mũndũ ĩrĩri ũndũirie ngoro yakwa na ũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya.
Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa hwaĩ-inĩ mwega, twetereire kũigua uge waku mũthenya wa ũmũthĩ.
Amen.
Ngai witũ ũrogĩa na gũtwarĩria na ũrĩa wendete we.
Yes, Lord. Nĩguo.
Wega waku ũrokorwo hamwe na ithuĩ na ndungata yaku Mwathani ũkĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkie.
Amen.
Karibu sana Reverend.
Asante.
Yes.
Rĩu no tũhingũre gatica kau. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndĩrenda mũnyinithie rwĩmbo rwĩ haha ĩ, njoke njarie ciugo cia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Rwĩragwo hingũrai ngoro cianyu, matũ ciigue imenye. Bwana Yesu asifiwe. O mũikarĩte thĩ ũguo mũhoreire. Mwathani arogocwo. Hingũrai ngoro cianyu, matũ ciigue imenye, njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũkone gĩke, tondũ nĩkuo ngoro cia ciĩrĩgagĩrĩra mĩago na morirũ maingĩ ciarĩa kirĩrĩ. Ĩ mũtikĩrũĩ? Ah, rĩu tũkĩrũine wega. Mwathani arogocwo. Nake cikwa tũrĩe ndarama. Hingũrai ngoro cianyu, matũ ciigue imenye, njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, tũkone gĩke, tondũ nĩkuo ngoro cia ciĩrĩgagĩrĩra ĩmĩago na morirũ maingĩ ĩciarĩa kirĩ. Jesũ erire ithe matu-inĩ, nĩndaikũrũka thĩ ngahonokia arĩa matũire ĩmanyarire. Jesũ aikũrũka gũkũ thĩ, nĩageririo mũno na mathĩna ma gũkũ thĩ, na ndahote onirio morirũ maingĩ marĩa marĩ thĩ ĩno, nĩguo ahoe mũhianano anengerwo mo, ahũrirwo na kĩrumo na agĩthekererwo, ningĩ akĩnyũrũrio mũnwa kendogoci wai athiĩrĩirwo nĩ Judasi ĩna ũũgĩ mũingĩ ma kũrĩ athĩnjĩri Ngai, nĩguo mamũnyi hĩndĩ ĩrĩa mamũnyitire agĩtwarwo ituĩro-inĩ, cira ũrĩa mamũtuĩrĩire moigire nĩora oragwo nĩguo ahotire ĩkuona njĩra njega ya gũcoka thamaki wa ithe ũrĩa atĩ acoka nĩguo aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki wake, tondũ nĩatoretie Caitani na andũ ehĩtire akiuga na ĩ Kwenda muoyo nĩagerere njĩra yake ya kũnyariri, nĩguo akona njĩra njega ya kũringa rũĩ. Gĩkuũ nĩyo njĩra njega ĩarĩa kirĩ. Enoku na Elija mathire na mwĩrĩ, akĩhĩta na makiu nginya thĩ ĩgathira, ĩgũtirĩ mũndũ ũgacoka ĩkwambatana, ĩ no mũhaka gũtonyagwo ĩna ruo rũnene. Njĩra njega arĩa kirĩ. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena mũno tondũ wa kũmũkora wega. Bwana Yesu asifiwe. Na ngakena nĩ tondũ wa Mwangi na Reverend Kiboi na inyuothe nĩ kũnyitanĩra na kũnyitĩrĩra na gũtũnyitĩrĩra na ithuĩ kũrĩa tũrarĩ na mahoya, na ithuĩ no tũramũhoyagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na ngakena mũno nĩ Ngai gũtũtwara na gũcoka. Uga amen. Ndiecirĩtie nĩ ngũthiĩ, ndiarĩ na nganja nyingĩ mũno tondũ hĩndĩ ya COVID-19 he njanjo yathecanagwo, no niĩ ndiathecirwo tondũ ndonete nĩ yacitũrĩte nĩ ũrĩa andũ magĩkuirwo nĩyo, ngiuga Mwathani reke ũkanjoya hĩndĩ yakwa yakinya ĩ, no ti ĩno ndona yakua andũ ũguo. Na tondũ nĩ gwakĩrĩtwo andũ matingiuma Kenya matarĩ na njanjo ĩyo rĩ, ndiecirĩtie no nyume, no ndathire na ndioririo. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ mwega na nĩ anjĩkĩte wega na ngakena nĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu yetu. Ikara thĩ hau, kuchoka ndio kuchokokwo. Kunoga no kunogoka. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩngenete mũno na Ngai arotũrathima. Dada yangu, nasikia Kikuyu ama niweke Kiswahili? Niweke Kiswahili. Kiswahili yangu na Kikuyu ni sawa sawa. Si mtakamata? Kwenda guthoma, nitataka kusoma maneno iliyoko katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1 na mstari wa kwanza, tuteremke hapo. Na nisome na Kikuyu alafu niweke na Kiswahili. Bible yugaga atiriri, o kĩambĩrĩria rĩ, Ngai atũmire kũgĩe matu matu-inĩ na gũkũ thĩ. Nayo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri. O nakuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi kwahumbĩtwo no nduma, na Roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩwona atĩ nĩ mwega. Ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ. Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Praise Jesus. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hiyo picha vile Bible inasema hapo. Na Bible inasema before hii dunia iumbwe. Na hasa ningetaka uone vile mahali tuko. Si tuko hapa duniani. Na katikati yetu na kule mbinguni tunaona mawingu, na tunaona mawingu aina nyingi tofauti. Kuna ile ya blue, kuna ile ya white, kuna ingine inakaa grey, kuna ile inaleta mvua, kuna ile inakuwa mzito zaidi, unaona hii ni mvua kubwa zaidi. Kuna ile inamwagika inamwaga mawe. Si ni kweli? Sasa nataka uone picha. Zamani hakukuwa na hii nchi na hakukuwa na mwangaza, kulikuwa tu na giza nyingi tu sana. Praise God.
Yaani hata unajua ukikuwa na giza ni kama hakukuwa na mpangilio wowote. Maana ukiwa ndani ya nyumba kwenye giza, niambie kama utaweza weka vitabu, weka viti vizuri. Unaweza panga nyumba kweli? Hata kama kuna giza nyingi na kitanda haikuwa imetandikwa, unaweza tandika blanketi upside down. Watu wengi ambao hata kama na mimi pia, wale ambao tumefanya kazi asubuhi sana, wakati kuna giza, hauna taa pia, ama ile kataa uko naye ni inaona dim, ama wale tumetumia torch kuprepare asubuhi, umejipata t-shirt ndani umevaa opposite, si ni kweli? Ama unapata shati umevuga kivuga juu chini, ukifika pale ingine iko chini, ingine iko juu, si iko sawa sawa? Ama soksi unaona moja iko sawa, lakini ingine umevaa opposite. Ni habari ya giza. Praise Jesus. Ama wakati wa giza, barabara ukitembea, kuna uwezekano wa kumisi hiyo barabara. Kuna uwezekano wa kugonga mawe zaidi kwa giza kuliko mchana. Hapa Bible inasema mwanzo mwanzo dunia haikuwa na any plan, haikuwa na order, haikuwa na mpangilio, mambo ilikuwa tu fogodhari. Mambo haikuwa inajulikana ni gani ni gani. Ati kulikuwa tu ukiwa. Ukiwa, yani kumetulia na kulikuwa utupu, hakuna kitu, very empty. Praise Jesus.
Amen.
Ati Mungu alipoona hiyo, hapo ndipo alinena. Akasema na kuwe nuru. Hiyo ndio ilikosa. Giza ilikuwa, lakini ilikuwa inatawala 24/7. Etiguo? Giza ndio ilikuwa inatawala. Ye, Mungu akasema, alipoangalia akasema na iwe. Nataka uchike vile Mungu alisema, ni neno aliongea. Aliongea tu neno. Akasema na kuwe nuru. Kumaanisha katikati ya giza yote na katikati ya kukosa mpangilio, kile kilikosekana zaidi ni neno la kusemwa. Na wa kusema ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo ilihitajika Mungu aingie kwenye giza aongee. Akiongea, nuru iliyokosa kwa miaka mingi, kwa muda mrefu irudi. Ikiingia ilete mgawanyiko, mambo yajiweke. Hey, praise God. Bible inasema alipoongea hiyo nuru ikawa. Ilipokuwa bado alisema jambo lingine ya pili, akasema na nuru ni mchana, nawe giza ni usiku. Ikatenganishwa. Ilipotenganishwa mpaka wa leo hakuna siku tumeona imebadilika. Hakuna siku umeenda kukula lunch giza ikaingia, ama wakati mmoja umeamka saa 7 usiku unaona jua imekuja. Zinakuwa na mpangilio, zinafuatana. Praise Jesus. Mwathani arogocwo. Na hiyo yote nataka tujiulize, hiyo inawezekana kufanyika katika maisha ya mwanadamu? Kuna wakati unaweza jipata katika hiyo hali. Kuna wakati unaweza jipata hauna mpangilio. Ukona maundu maku marĩ bogothari, ukona matina mpango, yani unajaribu kupanga haipangiki, unajaribu kutafuta njia haionekani, unajaribu kusonga hatua mbili mbele unasikia mambo si salama, unasikia tu kuna kitu kimemiss katika mambo ambayo unafanya. Thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ rĩ, no gũke nduma, no gũke kĩũndũ kĩritũ mũno, ũrigwo nĩ atĩa ũgwĩka. Ũkorwo nĩ nduma ya mũthenya, wĩciragie nĩ ndarogirwo kana ndiarogirwo, nĩ njĩhĩtie kana ndiĩhĩtie, nĩ ngoma icerete gwakwa kana nĩ arogi mokĩte. Giza imekuja, mambo imekosa order. Unajaribu kuorder hii haingii kwa mpango. Unajaribu kupanga hii inajipangua. Unajaribu kupanga hii inajipangua. Unajaribu kuweka hii inaanguka. Unashindwa, what is the problem? Praise God.
Amen.
Ni katika maisha mwanadamu kuna wakati mambo inaenda tu segemnege, haina mpangilio. Unajaribu kupanga pesa haipangiki. Unajaribu kupanga bibi hapangiki. Unajaribu kupanga mzee hapangiki. Unajaribu kupanga watoto, unaenda unarudi tu zero. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaweka biashara inasonga tu, ikifika kileleni unajipata mahali ulianza. Unafanya kazi kubwa kubwa kubwa, unaona hakuna njia, hakuna. Praise God. Ni katika hali kama hiyo tunahitaji mambo mawili. Tusing'ang'ane na giza, tusing'ang'ane na mambo mazito, Tusing'ang'ane na masauti ya gizani, sababu kwa giza kuna masauti tofauti. Praise God.
Amen.
Kuna kamnyama hata piga kelele mchana, anangojea giza ingie atoe kelele. Na hizo kelele wakati mwingine ni za kuogofya. Praise God.
Amen.
Niĩ ndiũĩ kana nĩ nitaiguaga wega, ndiĩ ndaigua gĩtore gĩkĩgamba mũthenya, no reke gũtuke. Waa! Ũrokorwo hau wĩ wika. Hiyo mnyama sijampata mchana, lakini wacha giza ingie. Ikiingia, kwanza huo unapita katika forest ile iko na giza giza, kigongee pale juu, ukaigua njũrĩ ciambarũrũka, kuna utahisi kuna shida mingi. Praise God. Sasa kuna ikifika ni wakati huo usikie kuna uoga mwingi, mambo haina mpangilio, unajaribu kufanya hii haifanyiki, unajaribu kupanga hii haipangiki, hii magonjwa unapelekea daktari anasema kuna kitu naona, nimepigwa x-ray hapatikani kitu, nimefanya nimefanya nimefanya, sipati njia. Using'ang'ane na giza. Giza huondolewa na neno la Mungu. Ũria Ngai, Ngai wĩkũ nduma-inĩ ĩno? Mungu uko wapi katika hii giza? Nena neno moja, nena neno moja, na Mungu akinena neno moja kuna kitu hufanyika, ũtheri-inĩ ũkaga. Praise God.
Amen.
Na giza na mwangaza ukiingia, nuru ikiingia, lazima giza iondoke, Lazima iondoke.
Iondoke.
Praise Jesus. Wacha sasa giza ingie jioni ya leo saa 2, saa 2 hapo, unajua hakuna mwezi, si ni giza totoro. Wakati nyumba itakuwa na giza, Esther atafinya ile switch mara moja, ni seconds eh? Kugusa ni sekunde hivi. Hii kakitu na ni kadogo kuliko hii nyumba. Hii giza yote volume iko hapa, haiwezi linganishwa na volume ya hii light, lakini haka kakimulika, hiyo giza yote lazima iondoke.
Iondoke.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati katika maisha mwanadamu tunajipata kwenye giza kubwa, mawimbi ndio mingi, mashida imeamuka, magonjwa imeamuka, vita zimezidi. Praise God.
Amen.
Kama sasa Israel wako kwenye giza, wako kwenye giza, hawajawahi shambuliwa for the last 50 years. Wameshambuliwa, hii ilikuwa shambulizi kali sana. Wako katika giza, wanajaribu kutafuta nuru iko wapi. Sasa ni wakati Mungu wao aingilie. Mungu wa Israeli ako wapi? Atakuja wapiganie na muke atohera Israeli. Uge Ngai wa Israeli, tunaomba Mungu wa Israeli. Kwani ni Mungu wa Israeli gani? Si ni hii iko hapa? Kama inapigwa tunapigwa. Kama inapigwa ni watu wa Mungu wetu wanapigwa. Kama wanadunishwa ni Mungu wetu anadunishwa. Tuseme Mungu wa Israeli, inuka, pigania Israeli, sababu kuna giza imeingia. Na Mungu atasema nini? Nuru kuwe nuru, na nuru ikawa. Na ilipokuwa akasema na hii ni nuru, kuiconfirm, kuidhibitisha, kusema it is permanent. Alifanya ratification, hii nuru na iwe mchana. Ũguo kwĩ maũndũ tũkoragwo na ratification kuga atĩrĩrĩ, kuna unaweza andikiwa barua, uandikiwe barua, ukiandikiwa barua hivi na headman ama chief akupatie bila muhuri, hiyo barua unaweza shikwa uambiwe ni umeforge, si ni kweli? Lakini akipiga muhuri inabeba uzito mwingi, inakubalika, inapata kibali. Naye Mungu aliposema kuwe nuru, nuru ikawa. Akasema mara ya pili, na nuru iwe mchana, ni muhuri alipiga, hakuna kubadilishwa, forever and ever, amen. Ũngĩkorwo ũtakuĩte kĩndũ kĩrĩa original, wĩna kobi, na kobi nyingĩ itiĩtĩkagĩrio. Praise Jesus. Kuna mambo inaweza ingia katika maisha yako, unasikiaga ninapata, lakini inae itirĩ ciarũma unapata lakini ni photocopy. Lakini siku ile Mungu atafanya muhuri hivi, permanent blessing inadumu kwako, inheritance ni kama urithi, hakuna mtu wa kuipokonya hiyo. Hasa inajulikana ni yako, na hata ikipotea ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Barua ikipotea na imeandikwa jina lako na imepigwa muhuri, hata mtoto akichukua pale, hii ni ya muhuri ya chifu, hii imeandikwa nani, so and so, anapelekewa, sababu ni yake. Praise God. Kuna mambo ambayo inatusumbua kwa akili, inatusumbua kwa moyo, inatusumbua katika familia, inatusumbua katika mifuko yetu, katika nchi yetu inatusumbua. Kuna mambo hatung'ang'ani naye. Praise God. Tunastahili kuuliza Mungu, Mungu mwenye nuru uko wapi?
Na twamũhe heshima ĩyo nĩ agũka. Mwathani arogocwo. Jesu okoigire atĩa? Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Kumaanisha ni nini ilikosa pale mbele? Ni Yesu ndani ya giza. Nĩ Jesu wagĩte. Mwathani arogocwo. Kumaanisha katika maisha tunaishi, we cannot do without Jesus. Praise God. Hata kama ni kabiashara kidogo namna gani, hata kama ni kuajiriwa, hata tukiwa kwenye magonjwa, hata tukiwa katika udhaifu, vile Reverend Wang'ombe anasema udhaifu wetu watu wanaweza uona, lakini katika udhaifu wetu tuite Yesu, akiingia ndani nuru itaonekana. Praise God. Hata saa hii kukiwa na giza katika kũrĩa mũrona rũriĩ rũrĩa rĩ, hagĩe na mũndũ ũkũrũgama na gatoci harĩa nĩ akuoneka kuma haha. Andũ mariuga kwĩna nduma no nĩ ndĩrona ũtheri wĩ harĩa. Mwathani arogocwo. Na ũtheri thĩinĩ wa nduma nĩ ũteithio. Ũngĩũra rũriĩ-inĩ wone handũ harahena kamwaki, hau nĩho ũngĩthiĩ kũria. Praise Jesus. Kwa hivyo Yesu ndiye aliingia kwenye giza, nuru ikawa na ikawa ni mchana na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakararia. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na gũtirĩ mũndũ ũtagĩkorwo nĩ nduma mũthenya, gũtirĩ mũndũ ũtagĩkorwo nĩ nduma ya mũtũrĩre-inĩ. Praise Jesus. Hata kama umeokoka na umejazwa na Roho, hata kama umewekwa namna gani, hata kama watu unakuja kwako kupanga laini, uwatabirie, unawezekana ujipate kwenye giza. Inabidi uitane mbinguni, Baba wa mbinguni, mwenye nuru, leta nuru hapa, nionyeshe ni wapi mambo yangu haipangiki, nipangie. He mũndũ ainaga wainire rwĩmbo akina atirĩrĩ, njakĩra nyũmba Mwathani njakage, njakĩra njakĩra nyũmba Mwathani njakage, atumia mageria gwaka magaka magaka, o rĩrĩa atua gũthira caitani akamomo, njakĩra njakĩra nyũmba Mwathani njakage, athuri mageria gwaka magaka magaka, o rĩrĩa mathiĩ kũgita na njohi ĩkamomora, njakĩra njakĩra nyũmba Mwathani njakage, airĩtu mageria gwaka magaka magaka, o rĩrĩa mathiĩ kũgita. Mwathani arogocwo. Ũguo no ũkorwo kwĩna mũndũ wakaga nyũmba, shaitani oka kũmomo, unajenga unajenga, lakini unapata inabomolewa. Praise Jesus. Kubomolewa, unastahili kuita Mungu, Mungu wangu kuja uniwekee mambo salama, sababu ndiye mpangaji, ndiye wa kupanga. Praise God. Watu walijipata kwenye giza. Ona Ibrahimu agĩkoria arĩ nduma-inĩ, agĩkorera Loti na ndungata cia Ibrahimu marũire marũa, akĩrigwo rĩu no mwana ũyũ nini no anjĩtire mama rĩ, na no anjĩtire kama mimi kama baba yake. Sasa watu wake wanapigana na wangu, itakuwa namna gani? Ndiposa alisema ai, sasa hapa kuna giza, hebu chagua mahali ungetaka we kuenda. Aliamua tu ampatie the first priority, sababu hakukuwa na order. Alipoamua, Mungu aliingia hapo, akamwambia Abrahamu, angalia huku, tazama kule, fanya hivi. Mungu akambariki. Praise God.
Amen.
Kuna huyu msichana alikuwa anaitwa Hagari. Hagari ndakĩrĩ ndaimĩte kwa Ibrahimu na agĩa nda akĩũra, na arĩa mũthia no aingatirwo. Aingatwo akinya werũ-inĩ rĩ, alifika katika jangwa ya giza, sababu alikosa ile mkate alikuwa amebeba ikaisha, ile maji alikuwa amebeba ikaisha, na ako na mtoto wa kamfulana, akaona hakuna maisha hapa, hawezi patia mtoto uhai, hana maji, hana chakula, na ako jangwani. Aliweka mtoto kando, akaenda kulilia kando. Mtoto akalia zaidi kuliko mama, naye mama analia, analia mtoto asione mtoto akikufa, lakini mtoto analilia njaa. Praise God.
Amen.
Mtoto alikuwa analilia chakula, yeye hakuwa anaona kifo, ni chakula alikuwa amekosa, lakini mama yake alikuwa anaona kifo cha mtoto. Praise God.
Amen.
Bible huwa inasema Mungu alisikia kilio cha mtoto. Aliposikia kilio cha mtoto akakuta mama, akamwambia mama, fungua macho, tazama upande huu, na ndio hiyo maji hapo lipo. Maĩ marĩ harĩa arĩ. Ngai ndenjire gĩthima, Gĩthima kĩarĩ hau no ndona, Tondũ ona ũngĩkorwo na maitho mahana atĩa, ona ũgĩigana atĩa, kama uko na macho aina gani, ama uko na akili nyingi namna gani, kama uko ndani ya giza hauoni.
No ndonaga.
Praise God.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hata kama unajua kusoma atlas map kufuata na uko kwenye giza hata ukiwa na map hauendi, sababu unahitaji nuru. Nuru ilipofika aliona maji. Walipokunywa maji maisha ikaendelea vizuri. Praise God. Kwa hivyo hata sisi mahali tuko, kama ni mahali unang'ang'ana, mahali unaona umefika mwisho, mahali unaona najaribu hii inakwama, unakwamua hii haiendi, unajaribu kufanya hii haisongi, using'ang'ane. Ambia Mungu na kuita Bwana, uniletee mpangilio mzuri katika biashara hii, uniletee mpangilio mzuri katika familia hii, uniletee mpangilio mzuri katika maisha yangu binafsi, uniletee mpango mzuri katika wokovu wangu, uniletee mpango mzuri katika kanisa. Kanisa inaweza kuwa katika giza. Pastor, unajaribu kuweka watu kuwapanga, hawapangiki. Unajaribu kuweka watu wa kuwa praise, hakuna praise kwa hapo. Unajaribu kuweka kwaya, haikamatiki. Unajaribu kuleta viongozi pamoja, wanagongana. Sasa hapo hakuna haja ya kuwaita moja moja, ati ile inaitwa divide and rule. Hapa ni kusema Mungu, giza imeingia. Wewe uongea na giza, ongea na hii giza, tupatie mpangilio ambao umepotea hapa. Praise God. Mwathani arogocwo. Unajua kunaweza songwa na mambo hapa kwa moyo, ikusonge, ujaribu kufast unashindwa, unajaribu kusoma Biblia unashindwa ni fasi gani unasoma, unajaribu kuimba kawimbo unachanganya wimbo ya Mungu na hiyo ingine ya dunia, unajaribu kutoa waira inashindikana, unajaribu kwenda kanisani unashindwa ni kanisa utahama ama utaenda wapi, unashindwa kama utakaa nyumbani ama utaenda kichakani, utaenda prayer center ama utaenda kwa maji. Ni kwaga mubango. Twakinya nĩ hau, tiga kũgiana, menya nduma nĩ yaingĩra. Ũngĩenda kũmenya nduma nĩ yaingĩra mũtũrĩre-inĩ, maũndũ ũrĩa mambĩrĩria kũhĩtana nĩ nduma yaingĩ. Tiga kũgiana namo, ĩra Ngai nduma nĩ yoka, he ũtheri. Ngai nĩ akũrehe ũtheri. Praise God.
Amen.
Tondũ Jesu nĩwe ũtheri. Yesu wetu ndiye nuru. Dada yangu, naelewa hiyo maneno. Ukiona unafutwa kazi, usianze kupiga kelele, mfanyikazi huyu ametuajiri, ametutumia vibaya. Wacha hiyo kelele, ni giza imeingia. Mungu, nimekosa mpangilio katika kuajiriwa, nimefutwa, giza imeingia. Mungu niletee nuru. Ataleta nuru, utaona njia. Praise God.
Amen.
Sababu giza ikiingia, nani wanakaribia sana? Ni mapepo wa kila aina. Ndiposa wameona opportunity mzuri wa kupeleka njia zao, ukose njia ya Mungu. Praise God. Si mnajua kama wakati kama huu maisha iko juu sana, eh? Maisha iko juu sana, maisha iko juu jameni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kibarua hata hajaongezewa pesa.
Bado.
Wale walikuwa nafanya kibarua maisha ikiwa ya gharama ya chini walikuwa napewa ngapi? 300. Na leo ni 300 tu, haiongezwi.
300.
Na maisha inawafanya nini? Unajaribu kupanga 300, unashindwa ni unga, ni maziwa, ni chumvi ama ni mafuta, ni kuni ama ni nini, ni maji ama nitafanya nini, ni nguo ya kuenda harusi ama ni kiatu ama ni school fees. Hii giza ikiingia jameni, it is our time kuambia Mungu kuna giza imeingia Kenya. Kwa economy yetu kuna giza. Mungu kuja utuletee nuru. Yaani mpango hakuna, Mungu tuletee mpango. Na akileta mpango tumwambie please God make it permanent, isibadilishwe. Alisema na nuru iwe mchana. Ratification, kupiga muhuri. Kuna mambo tunahitaji tupigiwe muhuri ndani ya maisha yetu nigetha matuike maitu matige kuoyagwo. Mugunda ũrĩa waku wĩna taito nĩ hinya mũno nĩ ibambire kukaga hau akĩrehaga maneno, lakini kama si kwako ona nyamũ nĩ imenyaga ti gwaku, ona rũgiri rũtingĩrũgama to ti gwa andu ũngĩhota gwĩka kaũndũ kangĩ kama si kitu yako na nyumba si yako. Sasa kama hii nyumba ni ya kurent, huwezi hata weka kitambaa kama hii, huwezi kuja upainti hapa, huwezi fanya maendeleo kiasi, unaweka tu unafanyaga mambo ukiwa na limit. Hauwezi leta vitu vingine hapa sababu unajua kila wakati iko Mimi niliishi katika hiyo maisha ya kukomboa nyumba. Bibi alikuwa ananiambia, please tununulie kiti, ilikuwa inaitwa butterfly. Ile sofa set kama hii kubwa maridadi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nafanya hesabu. Nikienda kusafirisha lazima kitu moja ifujike. Hii kiti ni ya pesa yote. Sasa ikivujika haiwezi fanya repair bila kuondoa hii kitambaa. Ni pesa mingi. Nikamwambia nitanunua hiyo nikipata kwangu. Sababu kama hakuna kitu permanent, kuna blessings zingine ni permanent, hauwezi pata. Praise Jesus. Nĩ wega waima gĩthĩna-inĩ fulani ũkera Ngai ndakũhoya haha wanjiga hũrĩra mũhũri atĩ nĩ hakwa na ndigathamio, sababu shetani anajua kuhami. Angalia ni wale watu wa Athi River, si wanalia sana eh? Si magorofa inabomolewa na matingatinga, na alikuwa na watu walikuwa wameambiwa onyo, msinunue wapi, lakini walinunua na wakajenga. Ni sababu walikuwa ndani ya giza, hawakuwa na time kuuliza Mungu, hii mashamba iko seti na unauza 50,000 kwa ploti na ploti zote ni milioni 2, inawezekanaje Mungu? Hapa kuna giza, Mungu tuletee nuru, tuisafiri katika nuru. Ũngĩaga gũthiĩra ũtheri-inĩ, wathiĩra nduma-inĩ no ũkona ũhoro wa nduma. Nduma nĩ kũrĩ gũthitũrana. Praise God. Ndiũĩ kana wacemania na huko ũtukũ. No huko no ĩkũingate. Eh, si ni simba? Si anaguruma sana. Unajua we huko ni nini? Anaitwa nini na Kiswahili? Sijui, lakini panya ambaye anakaa chini ya mchanga, anachimba chini na kulaga miti kule chini. Fuko fuko. Ukimpata usiku mkutane, anatoa sauti unashindwa ni simba ama ni fisi ama ni nani, utapiga duru, lakini ukiwa na tochi mulike hivi.
Ni kitu gani ila guruma?
Praise God. Ndiũĩ kana nĩ nding'oing'o ĩngĩ ĩkoragwo na rũhĩa rũhana rwa munyi. Eh? Nĩ ĩgambaga kaũndũ ũtukũ. Nĩ ũngĩkorwo ũtarĩ wĩ nduma-inĩ ĩgambe no ũre. Nding'oing'o. Sababu kama mambo ya giza ina mshituko wake, na katika giza hauwezi toboa kama hauna nuru, na nuru ni Yesu. Praise God. Kwa hivyo kuna mambo tunahitaji tuambie Mungu tupatie tu nuru, na ikifika uone imefika, ambia Mungu please, nipigie muhuri ati hii ni yangu, haitapokonywa, haitaenda. Praise God. Kuna vijana wanaoa, unaoa bibi mnaachana na ulimkuwa unampenda, ni kumaanisha ulimuona na ukampenda, lakini hakupigwa moho. Ambia Mungu nipige muhuri. Praise God. Kuna watu wameingia kwa job lakini haikuwasaidia sababu aliona, hakuambia Mungu nipigie muhuri. Mungu aliumba akasema kuwe nuru, ikawa. Mara ya pili akasema na nuru iwe mchana. Hakuna kubadilisha, ni muhuri. Praise God. Nĩ wega twĩre Ngai, Ngai maũndũ marĩa ndĩ namo hũrĩra mũhũri atĩ nĩ ma na angĩkorwo ti makwa reke mathiĩ, nĩngwetera makwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha iende, utaniletea yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba hiyo ya kwamba tukiwa tunapitia katika mambo mazito mazito, hakuna mpangilio, tunatafuta oda, ni wakati wa kuambia Mungu njoo ulete nuru, na nuru ikiingia, mwambie Mungu nipige muho. Praise God. Si Mungu awabariki sana. Tuiname.